Moja mbili tatu katika ngoma ya Furaha tunaona ni ngoma ambayo imeweza kufanya makubwa, imeweza kufanya rekodi kubwa katika muziki wa Tanzania. Sasa kama unavyojua kuna wengi ambao wanazungumzia kuhusiana na ili sakata la Harmonize pamoja na Diamond Platnumz, ambapo inasemekana kwamba baada ya Diamond kuwa katika on trend katika YouTube, inaonekana kabisa kwamba inawezekana kabisa kwamba Diamond sasa hivi ana mtu ambaye anaweza kumrithi na ambaye anaweza kufanya chochote ili Diamond aweze kuwa chini. Yaani kuna msanii ambaye kiukweli hakuna msanii mwingine ambaye anaweza kufanya hivyo pasipo Harmonize. Maanake ni kwamba kuna mmoja ama nyingine inasemekana kwamba Harmonize ndio msanii pekee ambaye anaweza kumtoa Diamond on trending. Yaani anaweza kumtoa Diamond on trending ni Harmonize. Haya maneno sio kwangu, ni ya kwake ABIKUBANGA, ambapo yanasema kwamba ndio anaona hivyo kwamba Harmonize ndiye msanii ambaye kiukweli ni tishio kwa Diamond Platnumz. Aliandika hivi: tuko tunasubiria YouTube tu, maana digital platform zote Furaha ndio inawaburuza. Harmonize Tembo ndo msanii pekee anaweza kumtoa Sadala on trending. Kwa hiyo katika digital platform zote ukiangalia Audiomack, Boomplay, Spotify, Apple Music, iTunes, zote hizo tunaona inaongoza, na sio Tanzania tu, mpaka nje ya nchi, yani sio Tanzania, yani mpaka nje ya nchi, Australia, tunaona Burundi, tunaona Congo, tunaona Kenya, yani kote huko anafanya fresh. Lakini sasa ilikuwa inasubiriwa tu YouTube tu, ambapo tunaona nyimbo ya Nitafanyaje ya kwake Diamond ilikuwa katika namba moja on trending for music. Sasa tunaona yeye mwenyewe huyu mtu mzima ABIKUBANGA amesema kabisa kwamba alikuwa anasubiria tu katika mtandao wa YouTube kwa sababu tayari digital platform zote Harmonize anaongoza. Sasa maoni ya mashabiki, mmoja akasema kwamba Harmonize bado sana na kimziki ana drop down, sio Hamo yule. Akasema siku nne haja shout 1 million views kweli, yani manake ndani ya siku nne bado hajafikisha viewers milioni 4. Amesema tulia wewe, weka video yako tuone kama haitakuwa na zaidi ya umri kama wako, bado haijafika 20,000. Mwingine kwamba sasa msanii mkubwa gani siku nne video ina views milioni? Sema kaka, akili kweli sio wote wanazo. Wewe kichwa kina maji, unamfananisha baba na mtoto wake. Mtoto ndani ya siku 4 views hajafika, kwani unatumia nini kufika kufikiria kaka? Akisema kivipi yani unaweza kunifananisha Diamond pamoja na Harmonize. Amesema kwamba Sadala akajichokea, lebo yake ishasambaratika. Huyu B-Boy Beat ni mtu wa maana sana. Tukisema ukweli hapa Bongo anaweza kumtoto nini Harmonize tu. Haya bwana, baadaye. Wewe una maoni gani kuhusiana na hili? Dondosha maoni yako, hakikisha bonyeza alama nyekundu ndio subscribe.